Hawajiwezi, waangalie vile wanaweza fanya. Tunataka justice, watusaidie kwa ajili si kitu mzuri.
Well, I hope they find justice to that horrifying incident. Now, let's move on to Garissa, where the Garissa governor, Nathif Jama, has issued a stern warning against alleged land grabbing at Garissa Primary School. Speaking during an impromptu inspection, Jama condemned attempts by unknown individuals to take over a section of the school grounds which had been left outside a newly fenced area. The controversy arose on Monday when the suspects were seen taking measurements on the disputed land as casual workers started laying foundations. However, local youth quickly mobilized and chased them away.
Garissa Primary mawe yake imewekwa 1947 na ikaanza 1948. Hatutaki mtu yote alete furugo na mtu ajue kwamba hii ni government land, na government land mara mara haitaki title deed.
Na tunakuomba na tunawahisi watu, tunawaomba wale wanajivunia kwamba wako na title deed, tafadhalini nyinyi ndio mmekuwa mstari wa mbele kuhifadhi na kuprotect ardhi ya shule.
Wengine wakafikiria kwamba hii space ni free ambayo tumeiwacha. No, hii space imewachiwa ili iwe ya parking ya pavilions na stadium ya ndani. Sasa wengine wakadhani kwamba hapa ni free, ni ardhi imewachwa, na wakaanza kusema kwamba eti weka na title deed. Wanasema wanataka kupora hapa na wanataka kuijenga.
News Desk takes another short break, but do